Na siku hiyo ilikuwa ni siku kama ya leo.
And that day was a day like today.
Wewe uko msalabani.
You are on the cross.
Msalaba upi leo?
Which cross are you in?
Na hapo hapo msalabani, lakini usiwe na neno na mtu.
And in the same cross, but you have nothing against anybody.
Usiwe na kulaumu mtu.
Don't blame anybody.
Mwingine ana chuki na mkewe.
One hates the wife.
Anasema mimi nilioa shetani.
He says, I got married to a devil.
Wewe ni Mungu lakini ulioa shetani.
You belong to God, but she belongs to the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kila njaribu, kila biashara anayojaribu haiendi.
Because every business you try doesn't work out, and that's not how it was.
Na sivyo nilivyokuwa kabla sijaoa.
You've not married.
Nilikuwa kila nifanyalo lafanikiwa.
Whatever I used to do, it used to prosper.
Lakini tangu nipate huyu mke huyu, nilioa shetani.
But since I got this wife, then I got married to a devil.
Mungu akaoa shetani.
God got married to a devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi na wewe shetani.
Then you're also a devil.
Mbona upelekwe kwa shetani?
Why should you be taken to a devil?
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko mwingine ana vita.
There is one who has wrangles.
Tangu nipate mwanamke sina maendeleo. Alikuja nilikuwa na ng'ombe ziko wapi?
I came when I had cows, but where are they?
Tafuta dhambi yako.
Seek your sin.
Ulihukumu nani?
Whom did you judge?
Haleluya.
Hallelujah.
Uliona nani hawezi kulea mji ijapo ana mali, ukamdharau?
Whom did you see can take care of a home, even though they have plenty, and you despise them?
Mimi nije nitesemke namna hii, niwe masikini?
How comes I can treat my wife in this?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ulipofikia kuoa, hukumu ikaja vile ulivyohukumu mwingine.
So when you got into marriage, then the condemnation came the way you condemned.
Kila kitu kikakauka.
Everything dried up.
Si huyu mke huyu.
It's not the wife.
Tengeneza dhambi yako.
Amend your sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako wandugu wanaita wake zao ni shetani
We have brothers here who call their wives devils because they have no progress.
kwa sababu hawana maendeleo. Basi Biblia inasema nyumba ikiwa na mmoja mwenye haki, wote ni wa dhambi, lakini mmoja awe mwenye haki, nyumba hiyo itaokoka.
So the Bible says, if a house has one person is righteous, all those who are sinners, but one is righteous, then it's going to be saved.
Kama wewe ni shetani, wewe uwe Mungu basi.
If this is a devil, then you should be the God.
Wewe fuata la Mungu,
You just follow the word of God.
kutakuja baraka hapo.
Then blessings will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu ni shetani.
This is a devil,
Maana yake hafanyi la Mungu.
meaning they don't do the work of God, then do what is of God.
Wewe tenda la Mungu. Fuata la Bwana Yesu.
Follow what is of the Lord Jesus.
Moyoni mwako mjae la Mungu.
In your heart, you be filled with the word of God.
Anasema lete zaka kamili na sadaka na jenga makanisa na ufanye hivyo kwa hiari.
It says you bring full tithe and alms and construct churches and do that willingly.
Huyu hana hiari ya kutoa.
She has no willingness in giving, then give to God with a pure heart, willingly in your heart.
Wewe tolea Mungu kwa moyo mweupe, kwa hiari moyoni mwako, ukijua watumikia Mungu, nyumba hii itajaa baraka.
If you're serving God, then this house will be blessed because of you.
Kwa wewe mmoja itajaa baraka. Haleluya.
Hallelujah.